Aliyemwamini Mwenyezi Mungu, aliyempenda Mwenyezi Mungu, aliyemkubali Mwenyezi Mungu, lakini pia alikuwa mcha Mungu. Yeye na familia yenye watu watano, manake mke, watoto na suria. Suria manake ni house girl kwa hivi sasa. Huyu muumini wa Nabii Musa huyu, pembeni yake alipakana na mtu asiyekuwa muumini, walikuwa ua kwa ua. Sasa kama ilivyokuwa ni kawaida baadhi ya wale wasiokuwa waumini kuwacheza shere wale waumini wa kweli, huyu muumini aliyekuwa ameiamini Taurati kupitia Nabii Musa, Mwenyezi Mungu hakumjalia maisha mazuri, alimpa tu maisha ya kawaida. Huyu jirani ambaye alikuwa ni kafiri zama zile, hakuiamini Taurati, Mungu alimjalia maisha mazuri. Kwa ule utajiri wake aliyokuwa nao, akawa anamfanyia maudhi huyu muumini aliyemwamini Mwenyezi Mungu kupitia Taurati. Maudhi aliyekuwa anamfanyia huyu tajiri ilikuwa kila anapochinja nguruwe, utumbo, mapupu, bandama na vitu vyote vya ndani ya nguruwe anavitupia uwani kwa huyu mcha Mungu ambaye amemwamini Mwenyezi Mungu kupitia Taurati aliyopewa Nabii Musa. Hiki kitendo huyu mcha Mungu kikawa kinamkorofisha sana nafsini mwake, kinamkera sana nafsini mwake, lakini atafanya nini? Na tunaambiwa money talks, kwamba pesa inaongea. Leo anaweza akapita tajiri akamwagia maskini maji machafu, yule maskini akiwa analalamika, tajiri anaweza akasimama akamwambia ingia kwenye gari. Tajiri akamchukua huyu maskini akampeleka polisi, akasema huyu jamaa nimemkamata, alikuwa anataka kunichomolea saiti mila. Kwa sababu pesa ndio inazungumza, wewe uliyepewa tuhuma hizo utawekwa ndani bila polisi kusikiliza maelezo ya upande mwingine. Sasa huyu mcha Mungu likawa linamkereketa sana jambo hilo. Ikatokea siku moja Nabiullahi Musa alayhi salam akiwa anaelekea mahala ambapo Mwenyezi Mungu amempangia, Nabii Musa akaisikilize sauti ya Mungu hapo na kuchukua amri, akapitia kwa yule mcha Mungu. Mcha Mungu akamwambia Nabii Musa, unapokwenda kwa Allah nipelekee salamu zangu hizi. Huyu kafiri niliyepakana naye, huyu kafiri jirani yangu, ana umri gani wa kuishi duniani? Swali hili Nabii Musa akalipokea, akaenda hapo ambapo Allah amempangia, akachukua maagizo ya Allah. Swali hili akalisahau. Lakini baadaye Mwenyezi Mungu alimrejesha akamwambia, una amana yangu kutoka kwa mja wangu. Akamwambia naam. Anakuuliza yule jirani yake ambaye ni kafiri ana umri gani wa kuishi duniani? Mwenyezi Mungu akamwambia Nabii Musa hivi, yule kafiri umri wake wa kuishi duniani ni miaka 60. Anaishi duniani miaka mingapi? Miaka ndo anaishi yule kafiri. Nabii Musa katika kurejea akapitia kwa muumini wake mcha Mungu aliyemwamini Mungu kupitia Taurati, akamwambia majibu yako kutoka kwa Mwenyezi Mungu ni haya yafuatayo. Huyo jirani yako ambaye ni kafiri Umri wake wa kuishi duniani ni miaka 60. Pale pale yule mcha Mungu akasema alhamdulillahi rabbil alamin. Manake kwanza alifikiria, ina maana niendelee kuishi katika adha hii, shida hii, mateso ya namna hii, kutupiwa vitu ambavyo mimi sheria inanikataza kutumia mpaka miaka 60. Lau ningekuwa na uwezo wa kujenga kwingine, hapa ningehama, ningekwenda kujenga kwingine. Nini nafanya? Akasema alhamdulillahi rabbil alamin. Akatoka mke wake ndani, akamuuliza, vipi mme wangu, mbona ile alhamdu uliyoitoa umeitoa katika namna ya kuwa una dukuduku, lakini huna la kufanya, ukaona umwachie Mungu? Akamwambia naam, yule kafiri anayetutupia matumbo ya nguruwe hapa na kila kitu, umri wake wa kuishi duniani ni miaka 60. Na mama naye akasema alhamdulillahi rabbil alamin. Akatoka mtoto alipopata habari naye akasema hivyo. Akatoka mtoto alipopata habari akasema hivyo. Akatoka mtoto alipopata habari naye akasema hivyo. Mtu wa mwisho ni house girl. Mbona baba, mama, ndugu zangu karibuni watatu, kila mmoja anasema alhamdulillah, kuna tukio gani? Na yeye alipoambiwa akasema alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdu ya huyu house girl ilipokamilika, yule kafiri akadondoka kule kule uwani na kufa papo hapo. Ghafla vilio vikatawala, huzuni ikaingia. Basi ikatokea siku nyingine Nabii Musa alipopita kwenda kuchukua amri za Allah, akapitia tena pale. Yule mtu akamuuliza, hivi Nabii Musa, salamu zangu za siku ile ulizielewa? Akamwambia mimi nilizielewa, kuna kipi kimetokea? Akasema mbona yule kafiri amekufa siku ile ile? Akamwambia basi nakwenda kumuuliza Allah, jibu lako nitakuletea. Nabii Musa alipofika sasa, kabla hajapewa amri na Allah, akatanguliza la kwake kwanza. Ya Rabbi, mbona unamdhalilisha kwa watu ulionipa? Mwenyezi Mungu akamwambia Musa, wewe ndio umeniita mimi au mimi nimekuita wewe? Wewe ndio umeniita. Akamwambia sasa tulia, nikueleze nilichokuitia. Akaelezwa alichoelezwa, akaambia uliza swali lako. Akaambia mbona unamdhalilisha kwa watu ulionipa? Mbona yule kafiri alikufa siku ile ile? Mwenyezi Mungu akamwambia Nabii Musa, baada ya wewe kupeleka majibu kwa mja wangu yule, hakuwa na lolote la kufanya, hakuwa na aina yoyote ya silaha ya kukabiliana na vita ile, isipokuwa alisema alhamdulillahi rabbil alamin. Na mimi Allah, alhamdu moja inayoshukuriwa kwa wema, mtu akamfanyia wema mwenzake, yule mwenzake akasema alhamdulillahi rabbil alamin, natoa ofa ya miaka 10 mtu huyu ya kuishi. Na alhamdu moja inayoshukuriwa kwa mabaya, mtu akamfanyia ubaya mwenzake, yule mwenzake akawa hana uwezo wa kurudisha ubaya, akasema alhamdulillahi rabbil alamin, kwa alhamdu hii napunguza miaka 10 ya kuishi kwa mtu huyo. Pale ndani wapo watu 6, yupo baba, yupo mama, yupo mtoto, yupo mtoto, yupo mtoto na yupo house girl. Kila alhamdu moja iliyokuwa inapanda kwangu mimi nafuta miaka 10 ya yule kafiri kuishi. Kwa hiyo zilipofikia alhamdu 6 na umri wake yule kafiri ukaisha pale pale, ikawa tumbo la ardhi kwake ni bora kuliko mgongo wa ardhi. Addu'a aslah almu'min, dua ndo silaha ya muumini, dua ndo kimbilio la wanyonge. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala azipandishe dua zetu, azijibu dua zetu, na mashaitani wa kijini waliodhulumu afya zetu, kama Mungu aliwapangia miaka 1000 ya kuishi, kila alhamdu moja tutakayokuwa tunaisoma wana dua, Mwenyezi Mungu aondoe umri wa miaka 100 kwa majini hao, ili wao watangulie kwanza akhira kabla yetu. Na sio majini tu, Hata wachawi wanaomiliki hao mashaitani wa kijini kwa kule kutufisidi. Basi kwa alhamdu hizi tunaomba pia Mwenyezi Mungu awafisidi wao, awaharibie mipango yao kama vile wao wanavyojitahidi kutuharibia mipango yetu. Kwa hiyo dua ni silaha ya mu'min, na tusiache dua. Afdalu dhikri la ilaha illa Allah wa afdalu dua walhamdulillah.